Ni swala la kawaida sana. Kwanza H.Baba ni mtu ambaye hajulikani, japokuwa aliwahi kujulikana zamani na aliwahi kuwa star zamani. Ya, ukubwa wake ni pale tu ambapo aliwahi kuwa karibu na Harmonize.
E bana, inakuwaje? Hii hapa ni Varado Online TV, naitwa Mr. Baro, the King of all black men underscore the world wide, that's my name. Kiniona hapa nipo na mtu special anaitwa G Ant, mnaweza kumuita bodyguard wa Follow Bugatti, japokuwa kuna wengine ambao wanazusha kuwa ni bodyguard wao kama Ashanti Mabrandi, lakini yeye bado anakanusha jambo hili. Tunahitaji tupige naye story na mengineo kibao, au sio brother? Mambo vipi?
Shwari.
Nyama.
Kama kaa.
By the way, mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliona ulikuwepo kimya sana, na hapa kaa tulikuwepo kimya, ulikuwa uonekani hapa kwetu nyumbani. Pengine ulikuwepo wapi?
Ah, nilikuwa nimetoka kidogo nimeenda Mwanza.
Mwanza. Huko ambapo akina Nyagomeni wapo.
Ya, ambako kule ambako watu wakienda wanajihisi wenyewe wamefika Ulaya, lakini sisi ndio tunaenda kupumzika, baadaye tunarudi wapi kazini.
Au sio? Kwanza kabisa unalizungumziaje swala la Nyagomeni kwenda kupiga ngoma na H.Baba?
Ah, ni swala la kawaida sana. Kwanza H.Baba ni mtu ambaye hajulikani, japokuwa aliwahi kujulikana zamani na aliwahi kuwa star zamani. Ya, ukubwa wake ni pale tu ambapo aliwahi kuwa karibu na Harmonize, lakini hatushangai sana maana ashapiga ngoma na Diki. Ya, ingekuwa ni wa kwanza kupiga ngoma na H.Baba tungeshangaa, lakini Diki kashapiga naye na H.Baba kapiga naye, lakini remix sio ngoma official man. So hatushangai sana, tuogopi sana, ni kitu cha kawaida na Mwanza ni sehemu ya kawaida. Yeah, kidogo ingekuwa ni Chino, Rayvanny, Mario tungeshangaa. Yeah.
Wewe ulichukulia uzito wowote kabisa kuona kama kijana mwenzako amepiga hatua ya kupiga na msanii mkubwa kama H.Baba?
Ah, msanii wa kawaida tu, hatua ipo na amepiga hatua kidogo kutokana na uwezo wake. Yeah, uwezo wake na H.Baba ni tofauti kidogo, lakini kwa upande wetu hatuogopi. Lakini kwa upande wake ni hatua kubwa sana, maana uwezo wake na H.Baba haulingani.
Pengine unazungumziaje wewe kama wewe kwa upande wa Follow Bugatti, siku moja akija kupiga ngoma na mtu ambaye yupo juu ya H.Baba, unaweza ukalichukuliaje wewe kama wewe?
Sio juu tu. Sisi tulio kupiga na mabantu. Sawa. Mabantu hadi sasa hivi wapo viral, wanatoa ngoma kali na mnazijua na mnaziona kabisa. Sasa H.Baba leo kutoa ngoma gani ya zamani? Tofauti na hii ya Harmonize aliyopigaga sijui na Nani today hiyo basi.
Willow.
Lakini mabantu hadi sasa hivi wanatoa ngoma na tulio kupiga nao.
Mpaka hivi asikii.
Na bado mangoma makali yanakuja. Ukija mtaona tunaingia sehemu hivi. Ya, nakupa siri kidogo. Tunaingia sehemu ikija mtaona mtu ambaye tunapiga naye. Sio wa kambini, ni wa nje.
By the way, siku sio nyingi tumeona Follow Bugatti ameachia ngoma. Ngoma ile ni kama ngoma fulani ambayo tumezoea Follow kumuona kwenye ngoma kama za fujo fujo hivi, ngoma za vibe, lakini ngoma ambayo ameachia siku za nyuma hapo ni ngoma ambayo imetulia. Wewe unalizungumziaje swala hilo?
Na unajua tunatoa kitu kutokana na mashabiki wanavyotaka. Ya, na sisi tuna mashabiki mbalimbali. Ukiona tumetoa ngoma ya fujo fujo, unajua hapo hiyo ngoma tunaipeleka mtaani kwa vijana. Ukiona tumetoa ngoma ya taratibu, tunapeleka watu wazima. Sasa tutoa ngoma kukurupuka tu, tunasikiliza maombi ya nini? Ya mashabiki zetu. Ya kwa tunaenda kutokana na mashabiki. Ah, mashabiki wanatusupport bro. Ya, bila mashabiki sisi tusingekuwepo. Ya, kwa tunafuata mashabiki wanavyotaka. Ya.
By the way, siku za nyuma tulizoea ukiwa na mwili zaidi ya huu ambao ulikuwa nao hapa sasa hivi, na kwa sasa hivi kuna watu ambao wanaitia, kuna watu kama ni kundi ya mtu mbili hivi, kuna Juma na kuna mwenzake yule ambaye anavimba kama wewe jinsi unavyovimba. Siku hizi ndo watu ambao wanaonekana kwenye matukio mengi sana ya hapa kwetu nyumbani ya ulinda amani. Wewe swala lile unalizungumziaje hasa wewe?
Kwanza wana njaa. Alafu waache kurukaruka kama watoto wadogo. Na siku zote mwanaume anakuwa na msimamo. Yeah. Wewe ushakuona nimechukuliwa na msanii yoyote hapa kambini?
Bado.
Tofauti na nani?
Na Follow Bugatti.
Basi, kwa hiyo ujue wenyewe wana njaa, acheni kuwa na njaa Juma na Konde Boy. Sawa, mambo ya kurukaruka leo kwa Nyago, leo kwa Dick, sijui leo kwa P-Boy, sijui leo kwa nani, acheni hayo mambo. Kuwa na msimamo. Kwa hiyo nyinyi mambo ya kurukaruka si ati yani mimi kwangu yanaogopesha kwa sababu gani? Kama sasa hivi mnaona ni mabodyguard wanapitia mgongo wangu mimi. Bodyguard anajulikana, bodyguard wa kwanza hapa kambini anajulikana.
Ni wewe.
Yaani sio lazima niongee mimi, kila mtu hapa anajua. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuona mafanikio yangu yameanza kuonekana na kuonesha kitu fulani ambacho watu wengine walikuwa wakijui. Wakaona acha sasa tupite nini mgongo wa Giant. So njia niliyopita piteni na nyie. Najua mlikuwa mnapiga gym lakini mlikuwa mjui kama kuna mafanikio kupitia gym. So nilikuja kuonyesha kama gym na yenyewe na mafanikio yake. So ni watoto wangu.
Au sio?
Juma na Konde Boy ni watoto wangu.
Watoto wako.
Haijalishi wanazidi miaka, na watoto wangu na waache kuwa na njaa. Kwenda msimamo.
Au sio?
Ah.
Bana, umekuwa ukihusishwa kimahusiano na binti fulani hivi, mimi sitaki nimtaje jina, wewe mwenyewe unamfahamu. Vipi swala lile limekaaje, lina uhakika gani hasa?
Ah, unajua nini? Yule ni mshikaji wangu. Sema sasa wanavyojua tu Piskari kikana Giant na nilivyo watu wanafikiria Giant hapa anatoka na mtu. Lakini yule ni rafiki yangu na anatongozwa na rafiki yangu Bi Justin. Ya, Bi Justin anatongoza na ndio shemeji yangu yule. Yeah.
Bana, Ashanti Mabrandi amekuwa akitangaza kwenye media tofauti tofauti kuwa wewe ni bodyguard wake. Swala hilo limekaaje?
Namsikia sana anapobabaja babaja anarukaruka kwenye mitandao huko anamtaka Giant nini. Lakini sishangai. Yote ni kutokana na kazi yangu ilivyo nzuri. Kwa nini hajamtaja Konde Boy? Kwa nini hajamtaja Juma? Kwa sababu anajua kazi yangu ni nzuri. Na ukiona watu kama hao, Ashanti ana jina, lakini jina lake lilikuwa limeshuka. Kisa akaona ili tena nije vizuri, acha nitumie jina la nani? La Giant. Ili tena asikike. Kwa hiyo mimi sishangai. Anaongea hayo mambo kutokana na manufaa yake. Anataka azungumzike tena asikike tena mpaka mbini. Kwa hiyo anapitia mgongo wangu na yeye.
Pengine nje ya kuwa anakutaka uwe bodyguard wake, kuna lengo lingine pengine anaweza kuwa anakutakia pengine la kutoka naye kimahusiano?
Ya, inawezekana yule mwanamke na ana hisia. Japokuwa sijui hisia zake, lakini mwanamke na mimi mwanaume tunaweza tukapendana, lakini aache kubabaja babaja na kutangaza kwamba eti mimi anaweza kanichukua na kunimiliki kwenye lebo yake au kwenye maisha yake. Hapana. Yaani hela ambayo mimi natumia kwa follow asubuhi ni sawa na kundi lote la upande wa pili kule.
Au sio?
Kiriwi.
Upande Kirui. Au sio? But siku hizi tumeona kila msanii wa Kirui anamiliki iPhone. Vipi kwa upande wenu nyinyi?
Sasa unajua simu ambazo sisi tunamiliki. Alafu wenyewe wale wanachukua simu za mkopo, eh. Sio nanili eti sijui nanili pio, hapana. Wanaenda used pale sijui kwa Warundi wanachukua simu za mkopo, wananunua cover mpya. Ndio tunaona eti Nyagomina na cover sijui ana simu mpya sijui Bobo Dogo Janja na Zuu, hapana. Ni simu za Warundi pale kuchukua za nanili za kwa za wizi.
Mkopo.
Za wizi tena za mikopo.
Za wizi.
Tena usishangae tena bahati mbaya mwenye simu akiona anaweza kumpiga kabisa au kuwapiga. Lakini sisi tunatumia simu zetu official, man. Sasa mnaziona.
Au sio? Bana, kuna swala nzima ambalo lilikuwa limehusishwa kuwa Follow Bugatti na timu yake nzima walipoelekea nchini Burundi walikamatwa na kufungwa. Wewe swala lile unalizungumziaje? Lilikuwa na uhakika gani hasa?
Ya, hilo swala najua nilisikia, maana nilikuwa bado sijakuwepo na sijakuwa na mkataba na bosi. Lakini nilisikia japokuwa sina uhakika sana. Lakini leo kaa chini akanipiga story hiyo. Na sio kwamba eti akamatwa kizembe, hapana. Kuna jamaa ambaye alikuwa ni kama kuwafagilia sana, kwa akawachomesha kwa maskari ndio hivyo. Lakini bahati nzuri management mifuko panasoma, tukatoa tukamwaga vibunda, hatukulala hata kulala, tukachomoka.
Bana, neno moja kwa mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Ya, kwanza mimi nawapenda. Mzidi kusubscribe na kulike channel ya Varado Online TV na upande wa Bana Ponga Family. Tunaandaa magoma makali hapo studio, Follow Bugatti. Analeta vitu pendwa na mashabiki wa Giant. Nimerudi tena. Hivi mnavyoona hapa natokea mazoezini, lakini msijali, tuko pamoja.
Right. Au sio? Bana, hii hapa ni Varado Online TV na mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the cold world, that's my name. Kinita crush dada yako utakuwa hujakosea. See you another day.